Shukuru watazamaji wa Madiva TV ambao wananiunga mkono kwa kufuatilia kila darasa ambalo ninalirusha kwenye mtandao wangu huu wa YouTube. Pia kama wewe ni mgeni ndani ya channel hii, basi usikose kusubscribe, kutoa comment na kutoa like na kushare kwa wengine, ili elimu hii iwafikie watu waliokuwa wengi, na kwa pamoja tuweze kuleta mabadiliko ambayo yatatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikianza na darasa langu la leo, nasema kwamba binadamu ama watu mbalimbali, kuanzia wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee, wamekuwa wakihangaika wakifanya kazi mbalimbali ili kujitafutia riziki iliyokuwa halali. Katika mchakato huu kuna baadhi ya watu wanafanya kazi zilizokuwa rasmi kwa kujiajiri ama kuajiriwa na kuweza kupata chochote kitu cha kuendesha maisha yao, huku watu wengine wakiwa hawana kazi rasmi ambazo zinawawezesha kuendesha maisha yao, bali kitu wanachokifanya ni kuhakikisha wanatafuta kazi halali ambayo iko mbeleni na kuifanya hiyo kazi ili kuweza kujipatia riziki ya kuendesha maisha. Matokeo ya mchakato huu wote, kuna baadhi ya watu wanapata kipato kikubwa zaidi ya matumizi yao, na kuna baadhi ya watu wanapata kipato ambacho kinawiana na matumizi yao, na kuna baadhi ya watu wanapata kipato ambacho hakiendani na matumizi yao. Matumizi yanakuwa makubwa, lakini kipato kinakuwa kidogo. Mara nyingi watu wengi ambao wanapata kipato ambacho kipo kidogo wanaanza kukata tamaa na wanasema hawawezi kusonga mbele kimaisha na hawawezi kuishi katika maisha ya kitajiri. Nikwambie tu, kuna watu wengi walikuwa na kipato kidogo, lakini kuna baadhi ya kanuni ambazo walizitumia na baada ya kuzitumia hizo kanuni zikawaletea mabadiliko makubwa, na leo wanaishi maisha ambayo ni mazuri tofauti na maisha ya mwanzo. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa utayumbisha jahazi, yaani watu ambao wanakutegemea. Na pia usipofanya kazi kwa bidii na kujitoa hapo ulipo kwenda sehemu nyingine, utadharauliwa. Pesa ni sabuni ya roho, pesa ni chanzo cha heshima. Kwa hiyo leo nitazungumzia mbinu kadhaa ambazo unatakiwa uzitumie ukiwa na kipato kidogo ili kuhakikisha kwamba unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mbinu ya kwanza ambayo unapaswa kuitumia endapo utakuwa na kipato kidogo ni kutambua kipato chako. Unaingiza kiasi gani cha fedha kutoka vyanzo vyako vya mapato. Pia uangalie vyanzo vyako hivyo vya mapato ni muda gani vinakupatia kiasi kikubwa cha fedha na muda gani havikupatii kiasi kikubwa cha fedha. Hapa ninawagusa wakulima na wafanyabiashara, kwa sababu wakulima kuna muda wanapata fedha nyingi, hususan kipindi cha mavuno na kipindi ambacho bei ya mazao imekuwa ni kubwa zaidi, wanaingiza kiasi kikubwa cha fedha, lakini kipindi ambacho sio cha mavuno hawaingizi kiasi kikubwa cha fedha. Na kwa wafanyabiashara pia, kwa mfano vipindi vya sikukuu, vipindi vya shule, wanaingiza fedha nyingi zaidi, na kipindi kingine hawaingizi fedha. Lakini tukija kwa watumishi wa serikali na watumishi wa sekta binafsi, mara nyingi kipato chao kinakuwa hakibadiliki, yani hakipandi na kushuka. Kama ataingiza 500,000 kwa mwezi, basi mwezi unaofuata atapata kiasi hicho hicho. Kwa kutambua kiwango chako cha mapato itakusaidia namna gani ya kupanga budget. Mbinu ya pili ambayo unatakiwa uitumie ni kupanga budget. Tunavyozungumzia kupanga budget, maana yake ni kuchora ramani ya namna gani fedha zako utatumia, na utatambua sehemu ipi ambayo unatumia fedha nyingi na sehemu ipi ambayo unatumia fedha kidogo. Kwa hiyo budget ni kitu cha msingi. Ndani ya kupanga budget Lazima uainishe matumizi yako ya msingi au matumizi yako ya muhimu kama vile kula na sehemu za kulala ni matumizi ya msingi. Pia uje na matumizi ambayo yasiyokuwa ya msingi, maanake hata ukiyakosa mambo mengine yataendelea. Cha tatu, uweke laini ya budget, laini ya kuweka akiba. Uweze kuweka akiba. Kwa nini tunaweka akiba? Akiba ndiyo maendeleo. Ukiweka akiba, akiba inakusaidia katika mambo ya maendeleo. Lakini pia katika kupanga budget, bajeti yako lazima iendane na muda ambao kipato chako kinashuka ama kipato kinapanda. Hii itakusaidia kuishi vizuri. Kwa hiyo kipindi ambacho kipato chako kinapanda, unapaswa utumie kutokana na matumizi yako. Usiongeze matumizi kwa sababu kipato kimezidi, ili hiki kiasi kinachobaki uweze kukitumia vizuri kipindi ambacho kipato chako kimeshuka. Na ukitumia vizuri kipindi ambacho kipato chako kimeshuka, maana yake kwamba hautaingia kwenye madeni. Na vile vile kipindi ambacho kipato chako kimeshuka, unapaswa upange budget ambayo itakuhakikisha kwamba hauzidishi matumizi yako na bado utabaki kuwa ni mtu usiokuwa na madeni. Vile vile katika kupanga budget utagundua sehemu zipi ambazo upunguze ili uendane na kipato chako. Yaani matumizi yako hakikisha kwamba yanaendana na kipato chako, yasiwe ni makubwa kuliko kipato chako. Na kama matumizi yako yanawiana na kipato chako, lazima upunguze ili ubaki na akiba. Kama nilivyozungumzia mwanzo, akiba ni kwa ajili ya maendeleo. Baada ya kukagua, sehemu ya tatu ni kubana matumizi. Lazima ubane matumizi. Kubana matumizi, unabana matumizi kutokana na bajeti yako inavyozungumza. Ni maeneo yapi ambayo unatumia fedha nyingi na kiasi kwamba yanaweza kukukwamisha kuelekea kwenye hatua ya maendeleo. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza kuangalia kwamba bajeti yake kubwa imeathiriwa na masuala ya nyumba, yani anapanga nyumba ya bei kubwa. Kwa hiyo utatoka maeneo ambayo yanatumia fedha nyingi zaidi kwa ajili ya pango na kuhamia maeneo ambayo unatumia fedha kidogo. Kama fedha nyingi unatumia kwa ajili ya masuala ya chakula, basi unatoka katika eneo, unatoka katika matumizi ya vyakula vya bei mbaya kwenda matumizi ya vyakula vya bei rahisi. Kama ulikuwa unakula sembe ama wali, basi utakuja kwenye vyakula vya bei rahisi kama ugali wa mihogo, mboga za majani, dagaa. Unapanga budget, maanake unajiandaa kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Usiishi maisha kwa kumwangalia mtu fulani. Hili ni jambo la msingi sana katika kupanga budget, ama ni jambo la msingi katika kubana matumizi. Unavyobana matumizi, fedha inabaki ya ziada. Kitu cha tatu ni kuweka akiba. Lazima uweke akiba. Umepanga bajeti yako, umebana matumizi, ile fedha iliyobaki unaiweka akiba. Akiba ni kwa sababu ya mambo mbalimbali ya dharura ambayo yanaweza yakakutokea. Pia akiba inakusaidia kwa sababu ya kuweka uwekezaji. Na tatu, akiba inakusaidia kuvutia fursa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaishi maeneo ya Tandahimba. Alikuwa na akiba yake kama shilingi milioni 1.5 hivi. Lakini ilipofika msimu wa korosho akaichukua ile fedha akaanza kununua korosho. Kiukweli mpaka msimu wa korosho unaisha alishaingiza karibu milioni 8, na hiyo ikawa ni sababu yake ya kutoka kimaisha. Kwa asingekuwa na akiba asingeweza kuchangamkia ile fursa ambayo alikutana nayo. Kwa akiba ni jambo la msingi sana katika maisha. Jambo jingine, tumia nguvu kuokoa fedha. Lazima utumie nguvu kuokoa fedha. Maana yake kwamba sio kila kitu utumie fedha, bali unaweza ukatumia nguvu ili kuokoa fedha.
Badala ya kwenda sokoni kwa kutumia kipando, yani usafiri, unaweza ukatembea kwa miguu ukaiokoa ile fedha. Lakini pia badala ya kutumia fedha nyingi katika kununua mboga, unaweza ukaanzisha bustani kwa ajili ya kulima mboga mboga. Zile mboga utazitumia kwa matumizi yako binafsi, lakini tambua kuna watu ambao ni wavivu wa kufanya kazi, watakuja kununua mboga kwako. Wakishanunua mboga kwako, unapata fedha kwa ajili ya kuendesha maisha mengine na fedha nyingine kwa ajili ya kubadilisha kitoweo. Leo upo kwenye dagaa na kesho upo kwenye mambo mengine. Hapo utahakikisha kwamba maisha kila siku yanakwenda. Jambo jingine, tafuta vyanzo vingine vya mapato. Lazima utafute vyanzo vingine vya mapato. Kama chanzo ulichokuwa nacho hakikupatii mahitaji ya msingi, ama vyanzo ulivyokuwa navyo havikuwezeshi wewe kuishi maisha ya ndoto yako, lazima utafute vyanzo vingine vya mapato. Vyanzo vya mapato unaweza ukatafuta kutokana na taaluma yako, kutokana na kipaji chako ukafanya vitu vingine, ama kutokana na sehemu yako ya akiba ukasababisha kununua baadhi ya vitu ambavyo utavitumia kufanyia mambo mbalimbali ambayo yatakuongezea kipato. Nilikuwa naongea na askari polisi mmoja ambaye ninamfahamu sana. Kwa kutumia fedha yake ya mshahara alinunua bajaji. Kwa hiyo akawa anatumia ile bajaji katika kipindi ambacho hayupo kazini kujipatia kipato, na kweli maisha yake yamebadilika. Kwa hiyo kipindi cha kazi ama kipindi ambacho yuko kazini anakuwa kama ni askari polisi, lakini akiwa nje ya kazi anakuwa ni dereva bajaji, na kweli anaendesha maisha yake mazuri. Hajakuwa kama watu wengine. Yaani mtu mwingine akiwa ni mtumishi wa serikali basi anajifaragua, hataki kufanya kazi nyingine. Hilo ni kosa na hakika hautaweza kusonga mbele katika maisha. Unapaswa usiwe ni mtu wa kujifaragua. Jambo jingine, usiongeze matumizi kwa sababu ya ongezeko la kipato. Inapaswa uhakikishe utumie kutokana na mahitaji yako na sio kwa sababu kipato kimeongezeka. Kipato kuongezeka haimaanishi kwamba wewe tayari ushakuwa tajiri, haimaanishi tayari wewe upo matawi ya juu, bali ni kiashiria kwamba unaanza kujikwamua taratibu kuelekea katika maisha mazuri. Kwa hiyo ukitumia fedha ambayo imeongezeka, tambua unajirudisha nyuma na hautaweza kusonga mbele, bali ile pesa uliyoitumia uifanye katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Miaka miwili ya nyuma, wakati msimu wa korosho unafanya vizuri, nilishuhudia baadhi ya watu wilayani Newala wanapopata fedha nyingi wanabadilisha mitindo ya maisha. Badala ya kula nyumbani hawali tena nyumbani, wanakula migahawani na kutumia fedha nyingi zaidi. Na muda mwingine watu wengine ndipo wanaanza ufuska. Msimu wa korosho katika maeneo mbalimbali ya Mtwara, unakuta watu wengi wanazuzuka na masuala ya kuoa na kuacha, na wengine wanazuzuka kwenda kwenye gesti bubu ambazo wanahatarisha maisha yao. Hiki ni kitu ambacho kiukweli ukiendekeza hauwezi kuendelea katika maisha yako na bado utabaki vivyo hivyo. Jambo jingine ambalo unapaswa kuhakikisha unajinasua katika hatua hii ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Unajua, unapokuwa na kipato kidogo na majukumu yakawa mengi na ukapata maradhi ambayo yataharibu bajeti yako, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo muombe sana Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi mbalimbali ambayo yanaweza yakarudisha nyuma harakati zako za kimaisha. Hili ni jambo la msingi. Naamini kabisa utakuwa umejifunza kitu ndani ya video hii ambayo nimeiandaa na ina mashiko mengi zaidi. Naomba muzidi kuisambaza. Nashukuru sana kwa kuifuatilia Madiva TV, chaneli yako pendwa, chaneli yako muhimu, na pia ni wape pole wa Tanzania wenzangu, tuwe ni watu wa kumwombea hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa serikali ya awamu ya tano ambaye ametutoka na anazikwa muda sio mrefu kuanzia sasa. Asanteni sana.